Wewe pita tu. Karibu ujisikie uko nyumbani. Karibu, yani ujisikie tu uko nyumbani.
Asante.
Karibu, yani hapo ujisikie tu uko nyumbani.
Nashukuru sana bwana. Kwa kweli ubarikiwe sana. Naam.
Yani hapa kila nitakachofanya mimi huwezi amini naenda kufanyia. Yani mimi nimekuona kama ndugu, ndio maana hata nimekukaribisha hapa nyumbani.
Lakini hivi mume wako hataleta shida kweli? Hataleta shida kweli?
Yaani wewe mume wangu mimi, wewe usijali. Akija tu mimi nitamalizana naye kila kitu kwa sababu hawezi akakataa eti mimi kukuleta wewe hapa nyumbani, sio kweli.
Yule mume wangu mimi, wewe usijali. Akija mimi
Yaani sio kweli kabisa, wewe ondoa hofu kabisa. Hivyo unadhani kimfano mimi nipate matatizo, wewe utashindwa kunisaidia kweli?
Sawa, nashukuru. Ni wachache sana wenye moyo kama wako, na uwezo kuwa na cha kukulipa, lakini akipata shida akashindwa kukusaidia.
Sina kwa kweli kukulipa, lakini Mungu mwenyewe ndo atakayekulipa.
Lakini nashukuru, ubarikiwe, yani ubarikiwe vibaya mno.
Una moyo wa pekee yako kweli.
Nilikuwa sina hata direction, nilikuwa sielewi hata nini cha kufanya.
Bwana, kawaida tu. Hivi kimfano ndo hata mimi napata matatizo nashindwa kumsaidia?
Sawa.
Karibu sana bwana, usijali kuhusu shemeji yako.
Nashukuru kwa upendo wako.
Naona tupo na mgeni.
Karibu mume wangu.
Asante.
Za kazi.
Ah, Mungu ni mwema.
Joto limezidi eh?
Joto, joto, joto.
Kuna joto. Si umetoka juani huko ndo maana.
Asante. Naona tupo na mgeni leo.
Leo tuko na mgeni. Nadhani utakuwa sijui umemsahau au unamkumbuka.
Ah, picha inakuja inatoka. Sina hakika.
Hebu fanya kama unamkumbuka kidogo.
Na ndugu yangu, hiki kichwa kimejaza vitu vingi, kwa hiyo naweza unanipa wakati mgumu sana kufikiria. Ila picha so nani, sura so ngeni sana.
Huyu ni Happy. Kipindi kile alivyokuwa anasoma alikuwa anakuja nyumbani.
Mgumu kiasi.
Tulikuwa tunatembea sana wote.
Kama umeshindwa kumkumbuka, huyu ni rafiki yangu anaitwa Happy.
Kama unakumbuka, ila na wewe kwa sababu kichwa chako kina mambo mengi nadhani umesahau.
Kipindi nasoma nilikuwa napenda sana kurudi naye nyumbani, ila kwa sababu kichwa chako kina mambo mengi najua utakuwa umemsahau.
Sasa amekuja hapa nyumbani ana matatizo. Kwa hiyo atakaa siku mbili tatu and then ataondoka.
Sasa amekuja hapa nyumbani, atakaa siku mbili tatu, siku mbili tatu tu anakaa hapa anajishikiza, alafu anarudi kwa sababu ana matatizo.
Alafu ataondoka.
Ah. Hebu njoo mara moja. Hebu njoo mara moja. Njoo. Wewe hivi mwanamke, akili zako ziko sawa kweli?
Kwani kuna shida gani?
Wewe chumba chenyewe kidogo hichi hapo. Kitanda hapo hapo, sofa hapo hapo, vyombo hapo hapo, makorokoro yote humo ndani. Afu unaleta mwanamke sijui rafiki yako huyo.
Ndani ukaja kuniongelesha hapa nje. Kwani kuna tatizo gani?
Hivi mwanamke vipi? Wewe mazingira uyaoni? Eh? At least ungekuwa hata na chumba na sebule kidogo, kwamba labda na sebuleni ile chumba mama single, kila kitu humo humo. Mtu mwenyewe ukiangalia
Kwani pale si kuna kochi pale? Atalala kwenye kochi, mimi na wewe tunalala kitandani. Kwani kuna ubaya gani? Mimi sijaona tatizo yani la kufanya mimi unitoe eti ndani tu. Vitu vidogo tu.
hivi uogopi yani? Eh? Wewe mwanamke vipi wewe? Kila kitu humo humo. Na
Nimekuambia ni siku mbili tatu, yani hata mwezi haufiki. Ni siku mbili tatu tu hizi hizi anakaa alafu anaondoka. Si anaondoka kwake.
unaziona chache?
Yaani mimi sijui nimejua unanitia vitu gani unaniambia hivyo vitu vyako.
Mshenzi huyu. Kila kitu hapa.
Hashem, nimekuita hapa ili kuzungumzia issue yako hii. Unaona, japokuwa kwamba rafiki yako ameshaniambia issue nzima inayokuhusu wewe, lakini nimeona nikuite wewe ili kuchukua maelezo ya wewe kama wewe. Unaona, kama unavyoona ndani humo chumba ni kimoja, kitanda hapo hapo, sofa hapo hapo, vyombo, makorokoro yote hapo hapo. Unaona, alafu anasemaje, siku mbili tatu ndio unaweza ukaondoka. Sasa sijui wewe kama wewe ratiba zako, mipango yako yani imekakaaje?
Shemu, naomba tu nivumilie. Yaani nivumilie muda mchache tu.
Unajua wewe ni mwanamke ambaye umejaliwa kila kitu, unaona, na asilimia kubwa mtu akiwa ndani sijui kulala na nini, sometimes mtu anajiachia safi tu. Sasa kwa sisi wanaume naamini kabisa unajua udhaifu wetu mara nyingi upo vipi, unaona. Kwa hiyo kabla hata hatujafikia huko, mi naamini kabisa kuna wakati mgumu hivi utakuja unipate, lakini kabla hatujafika huko kote, nikaona nikuvute hapa tuzungumze, nijue mipango yako na ratiba zako zipo vipi, kwa sababu kuna changamoto fulani naiona, yani sielewi.
Yaani kuna mipango fulani hivi nataka niweke sawa. Ikikaa tu sawa, mimi naondoka. Cha kuomba kwako ni msaada tu, naombeni mnisaidie. Yaani naomba univumilie sana sana tu. Hivi karibuni mimi nitaondoka.
Sawa, haina namna, lakini sijui hata nisemeje, lakini poa kwa kuisha tokea na basi unaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa, nashukuru. Barikiwa.
Okay. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Na vipi kuhusiana na kuna issue kama ulinidokeza kwenye simu kwamba kuna changamoto hapa nyumbani?
Bana, unajua mke wangu huyu hapa kuna muda hadi nafikiria sijui akili zake zikoje. Unajua majuzi kati hivi kaja na rafiki yake. Mimi nimetoka kwenye mishemishe yangu nimemkuta ndani na rafiki yake. Kuja na mgeni, unaona. Sasa akawa amenipa taarifa kwamba sijui yule mwanamke wamegombana sijui na mmewe, kwa hiyo kwa siku mbili tatu tutakuwa naye ndani. Ukiangalia maisha yetu hapa ni singo hiyo singo moja, vyumba vingine vina wapangaji, unaona. Sasa chumba hicho ndo kina kila kitu, kina kitanda, kina sofa, kina vyombo, yani takataka zote zipo mle.
Changamoto kidogo. Kwa hiyo sasa wewe ulifanya uamuzi gani baada ya kupata hiyo changamoto?
Unajua mimi nilivyotokea pale taarifa zikatoka kwenye simu. Bahati mbaya au nzuri yule naye ukawa busy na mambo fulani. Sasa mara nyingi yani mtaani kutembelea, nimekuja leo, lakini sijui jana niliongea naye bana, rafiki yako kanieleza kuhusu wewe mazingira yako, lakini nahitaji kupata maelezo ya wewe.